Wewe ujauzito una miezi mingapi?
Miezi 9.
9. Mbona unaona kama chupa imepasuka?
Chupa ndio imepasuka toka juzi. Nimeenda hospitali nikapima, nikaambiwa mtoto ametanguliza makalio, kwa hiyo natakiwa nikafanya operation.
Mtoto ametanguliza Chupa imeshapasuka.
makalio. Chupa imeshapasuka toka usiku wa juzi.
Toka usiku wa juzi.
Kwa kuamkia Ijumaa.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi hapo Tanzanite.
Tanzanite. Sasa kama mama ambaye umeshabeba ujauzito katika hili tatizo unaweza ukaliacha? Si unajua chupa imeshafanyeje? Imeshapasuka. Ila hawezi akajifungua kwa sababu mtoto hajatanguliza nini? We unajua mzazi, hilo ni tatizo. Bwana, nazungumza na mtoto huyu. Wewe mtoto, geuka kwa jina la Baba na kugeuza, nafanya operation ya kugeuza. Si umesikia sasa? Si unasikia? Si unasikia anavyotembea? Si umesikia?
Ndio.
Ehe. Eh. Si umeona? Eh. Si umeona? Eh, angalia sasa hivi. Unaona? Naona. Eh. Eh. Unajua yote yanawezekana kwa Mungu. Kwa Mungu. Ewe mtoto, nasema nawe. Nasema nawe. Unasikia? Maana anachokula mzazi aliyekubeba tumboni na wewe unakula. Nawe unasikia. Endelea kugeuka, geuka, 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 geuka kwa jina la Yesu. Umesikia? Umesikia? Amen. Unaweza ukaona hili tatizo tu, yani Mungu amemaliza. Jambo kubwa sana hili. Jambo kubwa. Na hii nguvu inaweza ikageuza kiumbe kilichoko ndani ya mwanadamu. Kwa nini isigeuze maisha yako yakawa bora? Mungu ananiambia nikutatulie tatizo uliokuwa unaliwaza pale. Mawazo yako Mungu anayajua, na akiyajua mimi nayajua. Katika kitabu cha Amosi imeandikwa. Leo mara ngapi tulifika hapa? Mara ya kwanza. Asante rafiki yangu. Hilo tatizo asingeweza kulitatua mwanadamu yoyote, lakini hilo tatizo lingeleta shida mkakatana mapanga. Umeelewa vizuri? Naona ulipokuwa umekaa pale, ila mimi naona kuna mlango umefunguliwa huko ndani ya kiduka fulani, na pembeni naona kiduka fulani, ila naonyesha umekamata upanga. Sitataja ni mtaa gani, mimi naweza nikakueleza mpaka mtaa, ila nikitaja hapa mtaa inaweza ikaleta shida, na mimi siongeagi kuchonganisha, sinaga hiyo, ila leo nitazungumza tu. Naona umekamata upanga kuelekezea kwenye duka fulani, ukiwa unajua kwamba huyo ndo anakuroga wewe, duka lako lisiende. Ni kweli au sio kweli?
Kweli.
Sasa mimi natatua hilo tatizo. Umeelewa vizuri?
Ndio mtumishi.
Kwa nini tugombane na mtu ambaye hana uwezo wa kuendesha vitu vyako? Umeelewa vizuri?
Ndio mtumishi.
Mwenye uwezo ni Mungu.
Ndio.
Toa mawazo kwa yule mtu.
Ndio mtumishi.
Sawa?
Ndio mtumishi.
Toka hapa leo umewaza na kujua hivi, umepata mchawi wa wachawi zaidi ya mchawi yule.
Ndio mtumishi.
Hilo ndio la kutatua. Huo ndio utatuzi wa mambo. Sema amina. Sema amina. Maana Yesu Kristo ni mchawi zaidi ya, ni mchawi zaidi ya. Sijawahi kuona mchawi duniani amepita juu ya bahari ya Hindi au ziwa Victoria, amepita juu ya maji, lakini Yesu alikanyaga ngoma ikavuka. Huyo ni mchawi zaidi ya mambo yote dunia. Wewe unacheza wewe, ngoma ile inakwenda kugeuka. Sawa? Na ulikuwa umeanza kuliona duka limekufa.
Ndio mtumishi.
Na kazi imekufa.
Ndio mtumishi.
Na ulikuwa umeanza kuwaza kuhama.
Kweli mtumishi.
Na mimi nakueleza hautahama. Kazi yako inakwenda kuwa salama.
Amina mtumishi.
Ninasema mbele ya mashahidi wa kanisa la Uweza wa Bwana.
Amina.
Mungu alionionyesha kutoka pale ukaja mahali hapa, Anakwenda kukutengenezea yaliyo mema sawa sawa.
Amina mtumishi.
Hakuna mahakama kubwa inayoweza katatua kesi yako zaidi ya hii uliyokimbilia, na mahakama hii ndio inakwenda kutatua hiyo kesi.
Kweli mtumishi. Kweli mtumishi.
Waganga wangekupigia ramli chonganishi, lakini leo nakueleza kwa neno la Bwana, biashara yako nimeifungua na mambo yamekaa sawa sawa.
Amina. Amina mtumishi.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.